Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 21 aya ya 20 hadi ya 25. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Huyo ndiye aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, "Bwana, ni nani akusalitie?" Basi Petro akamwona huyu akamwambia Yesu, "Bwana, na huyu je?" Yesu akamwambia, "Ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi." Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imenipasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Injili ambayo tumeisikia hivi leo, tunasikia ushuhuda wa yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda. Na mwisho wa Injili ambayo tumeisoma siku ya leo, tumesikia maneno haya. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa. Ni wazi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitenda yaliyo mengi. Na haya ambayo tunayasikia kwenye maandiko matakatifu ni yale ambayo yanatusaidia sisi kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Yanatusaidia sisi kwanza kuimarisha imani yetu. Yanatusaidia sisi baada ya kuimarika kwenda kuwatangazia wengine habari njema ya wokovu. Tumesikia katika Injili Petro anageuka na kuuliza hatima ya yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Petro aliyasema haya kwa sababu yeye aliambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, chunga kondoo wangu. Alifikiri kana kwamba yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda angepata nafasi ya pekee katika ufalme wa Mungu au angepata nafasi ya pekee katika kazi ya utangazaji wa Injili ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tutambue kwamba mbele ya Mungu sisi sote ni sawa. Hakuna mtu ambaye anastahiki zaidi kuliko mwingine. Sisi sote kwa njia ya ubatizo wetu, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tunakuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa. Vile vile tunakuwa warithi wa ufalme wa Mungu pamoja na Kristo. Na tatu, tunakuwa watangazaji wa Injili, yaani tunakuwa wamisionari. Tunapokuwa wana wa Mungu sote ni sawa. Hakuna aliye mkubwa wala mdogo. Lakini tutaweza tu kuurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya matendo yetu, kwa njia ya ushuhuda wetu kwa wengine. Hivyo pamoja na kwamba ubatizo unatupa stahiki hizo, lakini sisi tunao wajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunao wajibu mbele ya kanisa lake kumshuhudia Kristo siku zote za maisha yetu kwamba ni Bwana na Mwokozi. Na matendo yetu ndiyo yatakayotustahilisha sisi sote kujiongea katika ile altare, kujiongea katika ile nchi ya ahadi ambayo tumeandaliwa. Bwana wetu Yesu Kristo alipopaa kwenda mbinguni alisema, tazama nakwenda kuwaandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ndugu zangu wapendwa, tutaweza kufika huko mbinguni si kwa sababu ya ubatizo wetu tu, bali kwa sababu ya matendo yetu yaliyo mema katika ulimwengu huu. Hivyo tujibidishe kila siku kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mema kwa wenzetu, kutenda yaliyo mema kwa wale ambao tunakutana nao katika maisha yetu ya kila siku. Matendo yetu mema ndiyo yatakayotustahilisha mbingu, ndiyo yatakayotustahilisha kuurithi ufalme wa Mungu na sio jambo lingine lolote lile. Tumuombe Kristo atuimarishe katika maisha yetu, atuimarishe katika ufuasi wetu, ili siku moja tuweze kukutana naye huko mbinguni ambako yeye mwenyewe ametuandalia makao.
Tumsifu Yesu Kristo.